Hello Dabson Stone, siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia neema hii na mimi nataka nitumie kujibu maswali ambayo watu wanauliza kwenye posti zangu. Kuna mtu ameuliza hapo kwamba ninapotumia neno supplier wangu, supplier wangu, supplier wangu, supplier wako, supplier wako, supplier wako, supplier wako ni nani? Supplier ni yule mtu ambaye anakusupplyia, anakutumia mzigo Mchina ambaye wewe unanunua mzigo kutoka kwake. You know, ni kama niseme tolee mfano ambao ni rahisi. Umekuja China tuseme kwa mara ya kwanza, umezungufika sokoni ukakuta huyu anauza bidhaa hii, anauza bidhaa hii, anauza cheni, labda unataka nia yako kununua cheni, lakini design ya cheni hii unayokuja hujaipenda, hii hujaipenda, au umekutana na mtu umependa lakini bei zake kubwa, umekutana na mtu umependa quality yake ndogo, lakini ukakutana na mtu pap ambaye ana kile kitu unachokihitaji kwa bei unayohitaji ambao wateja wako watanunua. Yule mtu anaitwa supplier, supplier wako. Kwa hiyo ukamchagua huyu ndio awe ananisupplier. Kwa hiyo kila siku umeenda zako Dar es Salaam, umechukua contact zake, unampigia, hey, kuna mzigo fulani na fulani nimependa, nitumie picha na kutumia, unachagua unachagua, unamtumia hela, anakutumia kwenye usafiri, kwenye cargo agent wako anakusafirisha. Sasa yule mtu ndo anaitwa supplier, na mtu anaweza kuwa na masupplier wengi kulingana na bidhaa gani anafanya. Kwa mfano mimi nauza saa, mimi nina masupplier wengi wa saa kwa sababu nina brand tofauti tofauti za saa ambazo naziuza. Siwezi kununua brand moja kwa mtu huyo huyo, zote kwa mtu huyo huyo, nanunua tofauti tofauti. Unaona eh? Inani cost kwa sababu wengi wenye brand wanauza bidhaa wanataka ununue nyingi kwa mara moja, lakini unapata unafuu wa bei. Kama una uwezo mkubwa wa kwenda kununua kwa supplier mkubwa yule, yani au mwenye kiwanda au nani mkubwa mwenyewe, ukatumia mtu wa katikati ambaye anakusanya kutoka viwanda tofauti tofauti akakuuzia, utaongezeka ongezeko dogo la bei, lakini faida yako unaweza ukapata vitu vingi hata kwa hela ndogo. Kwa mfano akakwambia labda mimi nakuuzia kumi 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 kumi, lakini ukienda kiwandani unaambiwa mia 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 mia. Unaona eh? Lakini mimi kwa sababu nifanya muda mrefu na deal na wenye brand kabisa, kwa hiyo nina supplier zaidi ya mmoja, sina supplier mmoja. Kwa hiyo mtu akiniambia Dabson, naomba supplier wako, naambia mimi nina supplier wengi, unataka supplier wa nini? Kwa sababu mimi nina masupplier wengi na masupplier zaidi ya 20 au 30, kwa sababu ninauza brand nyingi za saa na kila brand na supplier wake. Kwa hiyo brand hii na supplier wake, brand hii na supplier wake. Nikienda kwenye chain, kila aina ya chain ambayo iko dukani kwangu ina supplier wake. Nikienda kwenye jezi na supplier wake, nikienda kwenye miwani kuna supplier wake, na kuna design za miwani na kwa supplier mwingine, kwa sababu kila supplier amebase kuna design fulani ambayo anayo yeye. Kama unataka uwe na test nyingi nyingi, itabidi uwe na masupplier wengi. Sasa hivyo nikisema supplier wangu, supplier wangu, nakuwa namaanisha hivyo. I mean, ni yule mtu ambaye unanunua mzigo kutoka kwake na anakutumia Tanzania, ni Mchina mara nyingi, alafu yule ndo anaitwa supplier wako.